Mpaka hivi sasa mambo yameshakuwa mwao, mambo yamekuwa pepe, kama unavyoweza kuona mashabiki ni wengi ambao wanaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia live tanaka ambao wanakwenda kupiga kati ya Simba na Yanga, mapacha kutoka Kariakoo hawa ambao mechi hii inapofika inabeba hisia za walio wengi mno. Watu wengi huwa wanajaribu kutazama mechi hii ambayo inakwenda moja kwa moja kwa kufanyisha miamba kutoka Kariakoo, miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika, miongoni mwa mechi kubwa Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Mapacha kutoka Tanzania inaenda kuingia ile dabi ya Kariakoo wakiwa wanakutana leo tarehe 8, siku ya nane nane hii leo, na watu wa kitambo, baadhi ya wananchi wanasema kuwa wanakwenda kumpiga 8 Young Africans. Hii inakwenda kusema nini? Hii inakwenda kuleta taswira gani? Hii inakwenda kuleta picha gani? Kama kawaida wamefika hivi sasa kwa ajili ya kwenda kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, kama kawaida, niwaambie nini Simba Young Africans kwa mchezo wa leo? Sawa. Nani anafunga? Bora. Muuma. Ukwala. Ubao Ubela. Deborah Fernandez, a home challenge. Wewe ticha sana mwanangu.
Huyu jamaa ana tawi. Wewe MC njoo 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 kwanza njoo njoo.
Wewe
Njoo.
ana tawi.
Huyu jamaa hana tawi. Tawi lao tunaliita kaburi moja.
Kaburi moja. Kwa nini mnaita kaburi moja?
Kwa sababu wameweka ile lini ile dude tu ile hapo hapo ofisi.
Sasa wanatembea kwenye briefcase.
Sio tawi la gerezani Kariakoo, wako watu wa mjini.
Ona anashtua kidogo.
Sasa sio mjini bwana.
Hapo anashtua kwa lenyewe la kijani mwanangu.
Wenzake wamemkimbia.
Unaua gari.
Wamemkimbia wenzake. Yaani tunambebaga huyu bwana huyu. Tuna rekodi yake moja. Tushambeba fainali moja.
Mshabeba finali.
Sema wewe ukatokea ubaya ukafungwa. Huyu jamaa kana kamba kwenye gari yeye. Ingawa yuko peke yake. Lakini huwezi kuamini hana sera.
Kumbuka Hana sera.
Hana sera.
Bwana, ni ya kweli ambayo anazungumza huyu kwamba hamna tawi. Tawi lenu mnalitembea nao kwenye briefcase.
Yaani siku ya leo na furaha, sauti sina.
Sauti hauna. Kwa nini sauti imeenda wapi?
Sauti hauna mwenyewe. Ya leo baya ubaya.
Ubaya bwela.
Ya. Huyo mulo anasubiri. Yaani nikifungwa leo na Yanga na mia.
Unahamia Yanga.
Ya.
Leo kuna Yanga.
Ya.
Ahadi zake za uongo. Ahadi zake za uongo sio mara moja.
Tarehe 8.
Ameahidi sana Mungu.
Huyo ni mshabiki wa Wanarunyas wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa akitema cheche na kuweza kuzungumza machache kati ya mengi ambayo yanaendelea hapa. Kibweka nderemo na vifijo vinaonekana ndani ya dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Hii ni Mkapa Stadium na hii ni dabi ya Kariakoo. Mapacha wa Kariakoo, Simba na Yanga wakikutanisha na wakikusanya watu wengi kusimamisha shughuli zao kwa ajili ya kuja kutazama football ama kabumbu kwa ujumla, miongoni mwa michezo ambayo inapendwa sana duniani. Football huwezi kuiacha, ni miongoni mwa mchezo ambao unashika namba moja duniani, na watu wote hawa si kwamba hawana kazi, wameacha kazi zao na kuja kushuhudia boli ambayo inachezwa hapa Mkapa Stadium. Vibweka na mbovu, kila mmoja akiingia kwa staili ya namna yake, kila mmoja akionyesha zake. Mwingine anakwambia tatu, mwingine anakwambia siku ya nane nane kwa watafunga watani zao goli 8, watafunga goli zao goli 8. Na somo unavyoona mambo vipi kama kawaida, mwana wa spika amekuja hapo kwenye dabi, enjoy burudani, kufurahia mchezo. Okay, kwa mtazamo wako na tathmini yako utakuwa mchezo wa namna gani leo?
Utakuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Hakuna atakayefungwa kiwepesi. Unajua dabi hainaga mwenyewe, haiwezi andaa vizuri
Wana uhakika wa kushinda. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mchezo hautakuwa mchezo mwepesi, timu zitapambana kupata matokeo. Hakuna atakayefungwa kiwepesi.
Lakini nakumbuka ile siku ambayo ni Simba Day, ni kwamba Simba lazima afungwe kuanzia tatu. Pengine leo unakwenda kukubadilisha kile ambacho ulikizungumza.
Ndio maana nimekwambia hivi, hakuna timu itakayofungwa kiwepesi. Kwa kama ni Simba leo anapasuka, itakuwa kuna ugumu fulani, haitakuwa rahisi, yaani itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Timu zote zimefanya maandalizi. Lakini Simba leo hatujaona kikosi chenyewe. Yanga leo hatujaona kikosi chenyewe. Walimu walijaribu kuficha mguu. Lakini ukiangalia katika reality, Yanga anatengeneza nafasi nzuri, Yanga anafanya teamwork, umeelewa? Clear chances, clear anatengeneza target 7 plus. Lakini ukiangalia Simba tupiga target mbili za goli. On target ya Balua, on target ya Debora Fernandes, Debora, ama on target nyingine. Kwa hiyo leo tunaenda kuona mpira ambao hatujawahi kuona kwa sababu ni Simba mpya, lakini Yanga ametokea kaliki yake inatisha sana. Unajua, tuweke ushabiki pembeni, tuongee reality. Reality inatakaje? Reality inasema Yanga ana timu. Hakuna mchambuzi anayesema Yanga ana timu. Yanga ana timu. Na timu na ana kikosi. Kwa hiyo kwa mpira wa matokeo matatu, yote inawezekana. Yote hiyo inawezekana. I believe yote hiyo inawezekana.
Watu walikuwa wanakuzonga sana kutokana na kwamba nawaambia ukweli wana Simba au kuna kingine ambacho kinasababisha watu wanakuchukia.
Daga, mimi kazi yangu ni kuitetea timu yangu. Unaelewa? Kazi yangu ni kuijenga timu. Mimi sio mtu wa kusifia sana. Najaribu kutumia mfano wa Yanga kwa sababu Yanga anafanya vizuri, hakuna mtu ambaye anayepinga. Bingwa mara tatu mfululizo. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo Yanga anafanya vizuri, na ndio maana nakuwa natumia sana mfano wao, mfano wao, mfano wao. Na I believe Simba imebondeka kwa ajili yangu. Wamevunja, wametengeneza nyingine. Unaelewa vizuri. Bila sisi kuwa tunapanga sauti zetu, tuendelea wewe Simba. Sema kuna kitu mashabiki wa Simba wanashindwa kuamini kwamba kuandaa timu ni process, kunahitaji muda kidogo. Unaelewa? Kwa hiyo muda utakuja kuamua, lakini this time bado Simba tunahitaji muda wa kuendelea kuandaa timu.
Lakini kwa jinsi ambavyo umezungumza kwa kuwa umeikumbuka Simba ile ya zamani na imekuja Simba mpya, unamaanisha kwamba hii Simba mpya ambayo imekuja ndio ile ndio Simba ya zamani?
Unajua kuna kitu tunasema kuelewa. Kuna Simba mpya au Simba nzuri sio hadi kumfunga Yanga. Utakuwa na timu nzuri usifunge Yanga, sio? Yeah, utakuwa na sasa kila timu nzuri kumfunga Yanga. Utakuwa na timu nzuri na Yanga ikufunga, ukawafunga wengine ukachukua ubingwa. Kwa sababu Yanga leo kuna mechi ya masara. Kwa kipindi ya masara wewe usishinde kumwacha, mfanye wewe ufunge. Kwa hiyo nadhani kuwa Simba nzuri sio lazima kumfunga Yanga. Lakini leo utaona mbinu ambazo makocha walikuwa wakizificha. Mbinu ambazo makocha walitamani kutuonyesha. Utaziona leo. Kabisa nami ndio tunaona Simba ambayo tulikuwa tunaitaka. Itaonekana leo.
Ile ambayo unatamani kuiona ndio au bado?
Simba mimi sijaiona ikicheza bado. Simba leo kikosi kilicho wapi? Kuna kikosi cha huko na kikosi cha huko. Kwa kile cha huko na cha huko tunakupa kuungana, tunapata timu. Kwa hiyo leo tutaiona Simba ile ambayo natamani kuiona au kuna Simba nyingine. Unaelewa?
Mtazamo wako ile Simba ndio
Simba hawezi kuundwa kwa msimu mmoja. Tunahitaji muda. Kwa hiyo sidhani kama kwa msimu huu tunaona Simba mmoja. Yaani Simba ambayo tukiwa uwanjani mashabiki wa Yanga viongozi hadi wachezaji wanaogopa. Msimu huu bado tunahitaji muda.
pengine tuna muda gani ambao kuiandaa Simba vizuri?
Let's say kama ndio kwa sababu msimu huu. Msimu huu
Wala singine
watoto wadogo waingie wakubwa. Yaani unasajili wachezaji 10, 6 wanafeli, waliosali na waache unatoa wengine.
kuondoka kwa Chama pengine ni kuwatoa wachezaji wadogo kuwaleta wa Simba
Chama alikuwa bado ana msaada Simba. Sema Chama haisataka hela nyingi.
wamemalizana na Simba. Pengine
Ameongeza kitu kwa sababu Simba squad ilikuwa ni klabu. Simba ni squad nzuri,
daraja yako bora.
Ana deserve kuwa top striker mpya Tanzania. Mimi nakubali. Wachezaji wazuri wanajionyesha, haina haja ya kuwasifia sana. Ukimwangalia unaona imani huyu mtu. Kwa mfano Simba, Debora Fernandes anaonekana mali.
Ukimwangalia huyu nazi tukutana na mara mara basi tunatuonyesha bila choo saa chumbani. Najisikia faraja, najisikia raha kwa sababu huu ni rafiki yangu anaitwa Jesse, shabiki wa Yanga, lakini mara Yanga hii picha ni zangu za Yanga kwa roho hapa kabisa wananchi wanapopata karibu na Yanga. Hivi ndio vitu vyangu vya maisha ya Yanga. Sio mpira. Mpira ni burudani. Burudani zinaambatana na maua kama haya. Huyo akikaa pembeni yako ukipiga goli unaambia tunamalizana na hiyo.
Kule mambo yako moja moja. Unamuona nani kwenda kucheza finali kati ya Simba na Yanga?
Azam atafunga Coast. Azam ana timu. Azam ana timu. Azam ana timu.
Alitangulia lakini wamechukua.
Wametolewa Azam watamfunga. Mimi naamini atamfunga.
Lazima anashinda.
Simba tunataka Azam. Ubaya ubwela. Poa, shukrani sana.
Ina noma.